Ukiwa mkubwa. Maana kuna raha yake. Zamani tukikutana na Salum Hapi unamuona tu huyu Cheki Bob mwenzangu. Siku hizi bosi. Mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa sekretarieti. Kwa hiyo wenzangu wale ambao mnataka nafasi za juu juu, mjue tajiri yupo mjini. Maana kuna wengine wanataka nafasi za juu lakini matusi na maneno ya ovyo mengi sana. Na Bagamoyo hapa Mheshimiwa Salum Hapi, maneno ya ovyo ndio mahala pake. Sasa muwe makini, bosi yuko mjini hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nataka nikupongeze sana. Wako baadhi ya madiwani, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji ambao wanapokwenda kwenye mikutano kutamka kwamba mbunge kafanya hili imekuwa kazi kubwa sana. Na ugonjwa huu hapa Bagamoyo upo. Na mimi mwananzengo pia. Jambo hili leo Mheshimiwa mbunge anatuonyesha kwa vitendo. Ameshukuru serikali yake, amemshukuru rais wake, lakini amewakumbuka kwamba mambo haya hajafanikisha peke yake isipokuwa ushirikiano wake na madiwani. Hili jambo kubwa sana. Lakini madiwani wa Bagamoyo hapa mnapofanya mambo, mnapokwenda kwenye nani, maana mimi pia ni mjumbe wa halmashauri ya wilaya na zile taarifa zenu tunazisoma. Ziko taarifa zinakuja, unamwona mbunge kama vile hata hiyo kata yenyewe akufanya ziara. Sio vizuri, usifanye hivyo. CCM ya kwetu sote. Lakini lazima mjue kwamba nyinyi ndio mnaozungumza na watu. Yako mambo yanatekelezwa katika halmashauri na yako mambo yanatekelezwa wapi? Dodoma. Mbunge wenu anasema sana. Sisi tulio ndani ya upande wa serikali tunatoa kwa ushuhuda. Sasa la msingi zaidi ni kuombeni viongozi wanapokuja hawa tuonyeshe umoja na mshikamano kama hivi, lakini isiwe mshikamano huu ni kwa ajili ya vikao vya wakubwa tu hao. Twende tukaonyeshe ushirikiano pia site huko. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Tunakwenda Bagamoyo, kwa hiyo ngoja niwaseme hapa kabisa. Ya kiume ya ume. Ukimwaga uzoe, unywe tena, lakini nimeshasema. Shikamaneni watu wa Bagamoyo. Sisi wenzenu kule Chalinze kule, hata kama tuna kwetu tunaficha chini ya uvungu. Na ndio maana ukisikia Chalinze unaambiwa Chalinze pamepoa shwari, si kweli. Yako mambo yanatokota, lakini tunayo njia ya kuyakabili.